Kenya!
Simba, Simba, Simba.
Naitwa kama Lea Nekesa, NEC member for the Kenya Party. Tuko hapa tumeungana na vijana wenzangu siku ya leo to condemn the disrespect that is coming from one MP of Kabuchai, Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Party leader ana deserve kuwa respected, na sisi kama wanachama wa Ford Kenya, vijana wa chama, we are not going to sit back, relax and see you disrespect, humiliate our party leader. Secondly, we want to urge all leaders across. Hii inakata across viongozi wote ambao wanatafuta kura, hasa tunapoingia katika msimu huu wa campaign. Let's carry ourselves with decorum, respect na tufanye siasa ambayo si ya matusi. Sio lazima utusi kiongozi yeyote yule ndio ionekane ya kwamba wewe ndio kiongozi. Asante.
Kwanza kabisa kumshukuru Spika Wetang'ula kumpea nafasi Majimbo Kalasinga kuwa mbunge wa Kabuchai. Na mimi nataka ni vile tu vijana wenzangu wamesema, nataka niambie Majimbo Kalasinga kwamba kama wewe ni mwanaume unaona umetosha mboka, enda resign kutoka kwa chama cha Ford Kenya kama vile Raila Odinga alifanya. Tukuje by election huko Kabuchai. We camped in Kabuchai during the by election that was there. We campaigned for Majimbo Kalasinga using the party resources, using the party leaders' resources, and today you've grown horns, my friend. Tunakuambia kama wewe ni mwanaume unaona umetosha mboga, resign, wacha kupiga kelele na unatoka Kabuchai unakuja kulilia Bumula. Resign. Ambia watu umeresign, hautaki kuwa kwa chama. That means we are supposed to have a by-election. We will come there and we will come there the way we did to you and made you an MP. Jambo la pili, nimemsikia pia mbunge wa Bumula Jack Wamboka akisema Spika Wetang'ula alichukua pesa sijui kwa Mike Sonko, sijui yeye ni looter. The biggest looter in this county is one Jack Wamboka.
Kabisa. Mwizi.
You have looted the CDF coffers in Bumula.
Yes.
The Auditor General's report says you came up with the lunch program for primary school kids using the name Wamboka Foundation. And now tulifikiria unatumia pesa zako, ukasema umepata marafiki, na hata sisi tulikuwa tunachanga pesa za kuingia kwa Wamboka Foundation ukirun lunch program. Auditor General report says you used 49 million shillings kwa hiyo lunch program. Hiyo pesa ni yako. You looted money. In CDF Bumula, contractors wanalia, unawaambia ukikutana nao kwa bar, unawaambia kesho enda site, anza kujenga. Akikudai pesa, you block them. So the biggest looter in this county is one Wanami Wamboka. Mimi nataka niulize Majimbo Kalasinga, hiyo soko inajengwa Chwele, wewe unatumia CDF kujenga. Wewe unasema serikali ya Kenya Kwanza haijafanya kitu. Hiyo Sichei level 6 hospital inakuja, itajengwa na pesa ya kwako, ya hoteli yako, ama ni pesa ya serikali?
Pesa ya serikali.
Majimbo Kalasinga and Wanami Wamboka, you are just one term MPs. Na sasa mungekuwa kama hao wabunge wenye wameenda 3 terms, 4 terms, what will you be saying today? We wish Sifuna well as he ran for his ambitions. But now you are using Sifuna to loot money from Gatundu. You people are using Sifuna to loot money from Gatundu through one Paul Njoroge. Sasa you are telling Speaker is looting, and you are the ones looting money from Gatundu. I don't want to mention where the money is coming from, but yourself knows where the money coming from. So tunawaambia hawa wabunge wawili ya kwamba we don't want to demand respect from you. Of course, we have kept quiet for so long as you misbehave around. Now, when you are sober, you don't speak anything. It is until you taste the uji, fermented uji, that's when you got guts to abuse Wetang'ula.
We are telling you from today, we shall be dealing with you. Vile wewe nyinyi huwa mnasema eye to eye, we shall deal with you eye to eye. Majimbo, when you come to Bumula, we shall be there. When you go to Kabuchai, we shall be there. Wamboka, we shall be with you. In Bumula, we shall deal with you. Na mimi najua hii kelele yenye wamefanya juzi ni kwa sababu ati tulikuwa na mkutano na speaker na watu wa Bumula. Sasa wanaanza kulia na ni gia moja tu, hata si gia, ni mafuta tumeingiza tu. Bana mtalia, prepare more tears. Prepare more tears because you are going to cry more. And Majimbo, if you want us to finish with you tomorrow, resign. Resign from Ford Kenya. Say you are no longer a member of Ford Kenya, because I heard you calling speaker as your former party leader. Say you've resigned from Ford Kenya. We come for by-election. Raila Odinga did that when he was unsatisfied with Ford Kenya. He resigned. Then there was by-election. What are you waiting for? Resign, we come have a by-election. Kama wewe ni mwanaume, tukutane Kabuchai for by-election. Asanteni.
Kwa majina naitwa McDonald Wanjala, mkaaji wa Kabuchai Sub County. Siku ya leo tumestuka sana mwito wa mbunge wa Kabuchai kulingana na mambo ambayo amezungumza jana kule Bumula akiwa na mbunge wa Bumula. Sisi tunataka kumwambia mbunge siku ya leo aheshimu baba wetu wa Roma, kwa sababu angekuwa yeye angekuwa mbunge, na anajua kabisa, kwa sababu yeye alisema kura mara tatu akianguka na hakuwahi pata kura hata kura 300 peke yake. Tunashangaa sana akipiga kifua akisema ya kwamba anataka baba wetu wa Roma akuje asimame kura Kabuchai. Baba wa Roma yeye ni mtu anapiga mpira ambaye si mpira, mtu apiga mpira nyuma. Anasema tuko na vijana ambao baba wa Roma party leader wetu amemwekea asome mbunge. Nataka kumuuliza swali moja. Sasa kama yeye Sifuna ni mdogo kwake na amemwambia aende president. Na sasa tukichukua kama mtu kama Polycarp Kimeta aende ubunge analia nini? So acha aongoje ifike 2027 tarehe 10 mwezi wa 8 tuone kama yeye ni mwanaume, kama atatoa Polycarp tuseme ni mwanaume. Na tena kama yeye ni mwanaume zaidi, wacha ajiuzulu saa hii aseme nimetoka kwa Ford Kenya, tuitishe pale election Kabuchai. Kama yeye ni mwanaume apite hiyo kura. Nataka kumkataza ujinga kwa baba wa Roma. Na shida yake ni moja tu, ni ulevi ndiye anafanya akiongea ujinga kama hiyo. Anaenda kwa baa na Jack Wamboka. Anamwambia sasa tukunywe hii, tupige siasa tukitusi baba wa Roma. Baba wa Roma si mtu wa kutusi. Na nashukuru baba wa Roma hajajibiana na Majimbo Kalasinga. Baba Roma hana haja ya kujibiana na Majimbo Kalasinga. Sisi kama vijana wa Baba Roma tutakataza Majimbo Kalasinga ujinga na upumbavu. Asante.